Mtazamaji, usisahau kusubscribe na kukomenti pia na kulike. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Mimi nimesoma shule ya msingi Kidiama, ni shule ya msingi iliyoko wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma, lakini moja kwa moja nimekulia mazingira mbalimbali katika mkoa wangu wa Kigoma. Kigoma mimi nimetembea zaidi ya wilaya zote. Nimezaliwa wilaya Kasulu, nimetembea wilaya ya Uvinza, nimetembea wilaya ya Buhigwe, Kakonko pamoja na Kibondo, kote huko nimetembea tembea kulingana na shule zenyewe. Watu wakawa wananiita niende kwa kulingana na masomo yangu ambayo nimesomea, walikuwa naitwa shule nyingi za pale mkoani kwangu. Moja kwa moja kipindi nipo shule changamoto nimepitia changamoto nyingi sana, changamoto nyingi sana, ila pamoja na changamoto hizo ni pamoja nilikuwa nikiamka asubuhi hamna kunawa uso, ni kupiga pasi, pasipoti tunaitaga pasipoti hiyo, unanawa uso mikononi kidogo. Mwisho wa siku hapo unaenda shule. Ukishafika shule ukiwakuta wako mstarini, basi hiyo ilikuwa ni mwendo wa kubana kama kawaida msituni. Na msituni, msitu wenyewe wa shule ya msingi, mpenzi mtazamaji, ulikuwa ni msitu mmoja mkubwa sana. Lakini pamoja na yote, kwa kulingana na jinsi nilivyokuwa kutangia shule ya msingi mpaka namaliza darasa la saba pale shule, kwamba ni walimu walikuwa wananipenda sana, kwamba nilikuwa naweza masomo ya hesabu, lakini nilikuwa nikibana tu kidogo, nikibana hata kwa basi, na wanajua huyu yuko msituni sehemu fulani, basi wananifuata kule moja kwa moja msituni, wanafunzi kama wote. Basi ndugu yangu kipindi hicho cha umande, yani ilikuwa ni mwendo wa kula kama chura, tita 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 tita, yani hapo ni mbio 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 kwenye lipori. Sasa hilo lipori lakini wakinikamata sasa hapo, mpenzi mtazamaji, ye. Naanza kujigaragaza hata hawajanifikisha kwa mwalimu. Mama, mama, ananiua, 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 ananiua. Basi mwalimu mwenyewe akiniona pale kwanza anaanza kufurahi hata kabla hajanipiga viboko. Mwisho wa siku ananishauri, akishanishauri pale baadaye nakuwa mtulivu pale shuleni. Nimehangaika tu maisha ya shule vile vile, shule ya msingi walimu wamenipenda kulingana na utundu wangu, ila nilikuwa naweza masomo ya hesabu pale. Nimesoma nimemaliza la saba. Baada ya hapo mimi nikaenda zangu Kigoma. Kigoma ndo sasa kule ilikuwa ni furu bata. Kwa sababu huku nilikuwa nawasumbua kina bibi Kasulu pale, wakasema huyu wewe huyu hatumuwezi, bora tu aende huko. Ila nimekaa Kigoma kule sasa, siku ya kwanza tu hadi kwambia mimi naenda bichi kuogelea. Nilichokikuta kule bichi nikutana na boti hiyo. Ye. Nikaenda kuninginia kwenye juu ya boti pale. Lile boti lilivyoninginia pale. Nikaanza sasa nikaogelea kidogo pale pembeni ya boti. Nimefika sehemu ambapo kuna kina kirefu. Nikachoka. Ila sasa najaribu kusimama ili ninyoshe mikono na mimi niwaoneshe wenzangu kwamba najua kuogelea. Mama mama mama. Chini sifiki. Kurudi juu nguvu nimeishiwa. Nikaanza kuomba msaada. Jamani msaada, jamani msaada. Marafiki wakabidi wanicheke bwana. Huyu katoka Kasulu huyu. Sasa nyie mmeruhusu je aje kuogelea huyu? Huyu hajui. Lakini moja kwa moja pale kuna kampani zangu ambazo nilikuwa nimeenda nazo pale, afu wao walikuwa wanajua kuogelea fresh, walikuwa walinishikilia tu mkono pale wanapiga maji ile mdogo mdogo hadi tukaingia pale pembezoni. Beach yenyewe ilikuwa ni Bangwe Beach. Anaifahamu Bangwe Beach baridi. Baada hapo Bangwe Beach ndugu yangu nilivyojua ile kuogelea kishikaji tu kidogo. Siku nyingine ndo nikaenda Golden Beach hiyo. Hiyo Golden Beach kwa mwenyeji wa mkoa wa Kigoma hiyo anaifahamu vizuri. Au Paradise Golden ni beach ambazo zimekaribiana hizo hapo. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nilivyo kwa safari ya vile nilivyozingulia safari ya kwanza, lakini kwa safari ya pili nilivyoenda ilikuwa ni fresh kabisa, nilipiga maji. Siku hiyo kulikuwa kuna kisherehe sherehe pale maeneo ya Golden pale, tukala zetu vitu nini namna gani pale tukaenjoy. Baada ya hapo sasa tukarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani ndugu yangu, tukakuta geti limefungwa saa 3 ya usiku hiyo. Acha tena kipigo kikaanza, mpenzi mtazamaji. Ye. Mjeki mmoja nikadondokea kichogo. Ebana, sasa muda huo wakasema inatakiwa murudi mlikotokeko. Huyo ni mzee anakuwa ananiambia, bwana wewe nitakuwa urudi ulikotokeko. Sasa mimi nikamwambia nitarudi wapi? Ikabidi akatufungia nje, akafungua geti, akatufungia nje, akasema nyie nitakuwa mkae ni huko nje.
Lakini sisi tulivyokaga nje mzee, tukarudi zetu, kuna sehemu moja hivi wanapaitaga Nazareti. Pale Nazareti ndo sehemu center ambazo sisi tulikuwa tunaenda kusizi pale kusikilizia, yani kupiga story nini na washikaji. Kimfano wa mshikaji wangu wa pale mkubwa, kuna Chinchi Boy, kuna Benzil. Kama Benzil ananisikia baridi sana, ni big up sana Benzil. Kuna wakina Mood Guy, Mood Guy naye huyu bodaboda wa pale fresh, Jerry au kwa jina lingine Jeremia, baridi sana ni pale Nazareti pale. Lakini nilichokikutana nacho pale ndugu yangu muda ule pale tumeshatandikwa mitama na mzee. Ilikuwa sio poa. Nimeenda Purutebo pale moja kwa moja. Nikakutana na mbwa mwenyekiti. Wale mbwa mwenyekiti walikuwa ni mbwa wakali kichizi, yani kupita mtaani pale. Ilikuwa shughuli. Sasa nilivyopita tu hivi, yule mbwa nikashangaa na ananinusa tu. Ikabidi nimwangalie yule mbwa. Yule mbwa ameshagusa suruali yangu. Sasa utafanyaje hapo? Kilichofuata mbio, napiga kelele. Jamani, msaada, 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 msaada. Alinipiga jino kweli, jino la hapa, la kwenye mguu. Lakini moja kwa moja bwana, watu ndo wakawa wamemzuia na mawe pale yule mbwa. Sasa nilipofika pale Purutebo ya Nazareti pale, sikutoka hadi saa 7 ambapo bro pale alikuja akanichukua. Maana nilikuwa na kisimu kidogo kile pale. Nilikuwa na bro nikampigia simu, bwana mshua ameshatuzingua hapa nyumbani, ila sasa niko Purutebo. Sasa ndo brother kaja kunichukua, tukaenda zetu nyumbani pale, nikakutana na kitu cha nguna. Anayefahamu nguna sasa, nguna hiyo aje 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 aje, watu wa Kigoma ndo wanafahamu nguna hiyo. Yaani hiyo nguna mzee, unakutana na shete shete ya mawese, Mawese hayo, mboga imekolewa mawese. Alafu moja kwa moja hapo utakutana na mboga ya mugebuka, kamugebuka kidogo. Baba niliukandamiza ule mgali ule, acha. Alafu kesho sasa ilikuwa ni shule, kwenda shule uvivu kinoma. Sasa nitafanyaje mwanangu? Shule imeshakuwa mtoro na ugali na upenda nyumbani. Ilikuwa nipata shika siku hiyo mjomba. Lakini moja kwa moja Mungu alisaidia. Siku ikapita na mshwari bro alivyotuombea msamaha, mambo yakawa yameenda renki, baadaye tukawa tumesaidiana fresh, maisha yakawa yameenda level. Kwa hiyo hapo ndugu wapenzi watazamaji, mimi kiwalihalisia nini da, mimi namshukuru Mungu hadi sasa hivi nilipofikia. Mimi ni fighter, ninaendelea kufight, lakini anayeenda wewe wagonya uanda ku maso ya bila support. Ani support mimi. Lakini mimi sipendi kusapotiwa na wale wakushi wakushi, yani ili mradi kwamba mimi kunisupport kulingana na mimi na kazi yangu. Mimi ndo vile, yani mimi baharia. Leseni ninayo, cheti ninacho, baridi. Kwa hiyo ukishamuonaga dereva mkongwe, dereva mkoa wa Kigoma hapa, ndo nipo hapa. I'm here man. Yes, now for this time. Yeah. Msisahau kusubscribe, Msisahau kucomment. A few minutes now I want to talk English language for. So I miss all of you. So when you want to me and Mondi and Kiba, okay, lucky wote, yani lucky wote, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau na watoto wazuri kama kule Kigoma wapo wakali, kimfano kama Kairin, Kairin, Kairin. Hey, Kairin, oh yeah, Kairin. Mimi namkubali sana yule mwanamama, ila pambanaji sana ni. Jiwarawara, jiwarawara. Jiwarawara mwanangu kanitoa mbali kinoma, ndo hadi sasa hivi ndo ananikomaza kwenye masuala ya location hivi. Kwa hiyo si Mungu haja tusaidie, lakini mimi na kipaji kikubwa sana, hata kuimba naweza. Ila mimi simbagi singeli, mimi mwana rapa, mwana hip hop. Yeah, lakini sasa mimi cha kumalizia hapo ndugu watazamaji, cha kumalizia kwamba maisha ni kutafuta, maisha sio kutafutana jamani. Kwa hiyo hivi tunavyokuwa tunaonana hivi, kama mkijua kabisa da dogo janja na ana hustling, mimi na hustle baridi tu jamani, dua sana, tuzidi kuombeana kwa Mungu ambao wananisupport kwenye kazi hizi. Sure, hata kwenye masuala ya uigizaji mimi niko baridi. Yani mimi niko vizuri kabisa, hata kwenye collab ya kuimba lakini ili mradi mtu kwanza ajikubali, akishajikubali mwenyewe afu ndo aje anikubali mimi kwamba mimi naweza.
Kigoma to Kifara, hiyo ndio nimemalizia.